Kati ya wa mahasidi wa ligi kuu nchini FKF Gor Mahia dhidi ya AFC Leopards kupigwa katika uwanja wa Kasarani mwendo wa saa 10. Mwanaspoti wetu Brian Mose ametuandalia taarifa hiyo.
Kwenye mechi ya mkondo wa kwanza wa debi ya mashemeji ya 97 msimu huu wa mwaka 2023 na 2024 wa ligi kuu ya shirikisho la mpira wa miguu nchini. Makocha wa pande zote mbili kwa maana ya Jonathan McKinstry wa Gor Mahia na Tom Juma wa AFC Leopards wameitaja mechi hiyo ya kesho kuwa kubwa tena ngumu zaidi, huku kila mmoja akiwa na imani kwamba timu yake itaandikisha matokeo mazuri.
First of all, at AFC Leopards, there are no easy games. All games are tough. All teams come with the same mentality to try and beat us. And of course, with Gor Mahia, it's of course a big rival, champion last season, maybe with a better squad. Of course, we are ready for that challenge.
It's a game that players want to go and make a mark and leave a mark. And I think that's amplified this week now that we're launching our new TV deal, in terms of the game being beamed not just across Kenya, but the whole region and the whole continent as well. So I think for the players, it's a great moment for them to show where we are as a team.
Baadhi ya wachezaji wa AFC Leopards wamewaomba mashabiki kujitolea kwa wingi na kuwashabikia hapo kesho ugani Kasarani majira ya saa 10 alasiri wakati mechi hiyo itachezwa.
So nataka kesho mafani pia wajitokeze kwa wingi wa support team na pia vile ni mechi ya kwanza Azam kuonesha mechi, so tunaomba kesho mafans pia wajitokeze.
Brian Mose, Safu ya Spoti, Runinga ya Look Up.